Mtazamaji, kutokea hapa jijini Dar es Salaam, hii ni Channel 10 Plus, nami ni Filipina Ndwata ambaye nitakuangazia habari za kutwa nzima ya leo. Na katika upande wa habari za michezo na burudani utaenda kuwa naye Winga Teresa Witness Alano Singalawa. Mtazamaji, karibu. Wanaume wa kijiji cha Ntokela, kata ya Ndato, wilaya ya Rungwe, wamelalamikia baadhi ya wake zao kuwapiga, hali ambayo inachangia kuvunjika kwa ndoa zao, hasa baada ya kuruhusu haki sawa kwa wote. Imepelekea wanawake kujichukulia sheria mkononi na kuiomba serikali kuingilia kati kwa kuweka sheria itakavyowalinda. Tupate undani wa taarifa hii.
Naomba serikali hapo ikimfuma mtu ambaye hawajaachana na mke wake, ameenda kwanza kumtafuta mke wa mtu, yule ndo anayeharibu ndoa, apigwe hata miezi 6.
Wanaume waliofiwa na wake zao ni wachache kuliko wanawake waliofiwa na wake zao, kwa sababu ya majukumu tulionayo ni mengi. Lakini hizo sheria zenu nyinyi ni kama kiini macho, kwamba hapa mnavyoziongea ni kama ziko 50-50, lakini kiuhalisia mwanamke anabebwa sana, na mwanamke akishapata pesa anamuona mwanamme ni mzigo.
Na sana unaona, ndio maana nimeona hii neno talaka talaka hii limechukua, yani limemeza vyote mlivyoviongea, kwa sababu imekuwa ni kama donda ndugu, inaumiza watu wengi. Na hizo hizo talaka ni kejeli tu. Mtu anapewa talaka leo, anaenda kwa yule aliyetazamia kwamba ataenda kumlea zaidi ya huyu aliyekuwa naye, anaenda kugonga ukuta, ushauri unaingia tena, mrudiane.
Serikali haijaangalia maana ya utenganishaji kati ya baba na mama. Unapotoa talaka mapema, unaifanya ile familia iwe na fikra ambazo hazitaendana na makuzi ya wazazi. Kwa mimi naishauri serikali iangalie utaratibu wa kutoa talaka, kumwachanisha mwanamke na mwanaume wakae mbali na hawajui watoto wanakaa wapi. Hii kitu ndo kimefanya tunaonekana kwamba wakina baba ndani tumekuwa wababe wa ndoa. Kwa sababu gani? Unapotaka kutoa ushauri juu ya mwanamke, mwanamke anapokimbilia serikalini kule kwenye sheria, sheria inachukua mkondo wake mapema kumpa talaka, watoto wanabaki mitaani.
Sisi wanaume unakuta tunanyanyasika ndani, lakini asilimia 80 tumekuwa na aibu ya kwenda kujieleza kwamba bwana, mke wangu leo alinipiga kwa mwenyekiti. Kwa kweli inakuwa ni aibu, lakini sisi wanaume ndani tunanyanyasika zaidi kuliko akina mama.
Unapopigwa wewe ni mama, toa taarifa ya kupigwa. Baba, toa taarifa. Mwisho wa siku mtauana. Mnaacha familia ambayo haina wasimamizi, haina, inakuwa ni tegemezi kwa sababu ya kupigana kwenu nyie. Msipigane, elewaneni, kaeni mkae, muelewane kwamba shida ni nini, imeanzia wapi, lakini sio kupigana mbele ya watoto. Kupigana sio suluhu. Mnawaacha watoto wanaenda kwenye mabanda ya video. Wewe umerudi shamba, mama naye karudi kwenye shughuli zake, watoto kwenye mabanda ya video. Mnarudi nyumbani saa 6 usiku. Hapo tunakaribisha ndoa za utotoni, tunakaribisha kubakwa watoto, kulawitiwa, kwa sababu hatuna usimamizi wa watoto. Wewe mzazi unatakiwa usimamie majukumu yako, ulezi, hasa mama. Mama unashindana na baba kwamba kaenda baa na mimi naenda. Hatutakiwi kufanya hivyo kwa sababu wale watoto wanaangalia nyie.
Na mtazamaji, hayo ni baadhi ya malalamiko ya wanaume ambao nao hunyanyaswa na wake zao, na nadhani sheria pia itawaangalia kwa jicho la tatu. Na tukiachana na taarifa hiyo, tuelekee huko nchini Ujerumani. Ujerumani imetangaza kusitisha msaada mpya wa kifedha kwa Rwanda kutokana na mashambulizi ya kundi la waasi la M23 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Tupate taarifa zaidi.
Ripoti za wataalamu wa Umoja Mataifa zinadai kuwa waasi hao wanapata msaada kutoka kwa jeshi la Rwanda, japokuwa taarifa hizo zinakanwa na serikali ya Rwanda. Kwa mujibu wa taarifa kutoka Wizara ya Maendeleo ya Ujerumani, hatua hiyo inahusisha kusitisha ushirikiano mpya wa pande mbili na Rwanda, huku ushirikiano wa maendeleo uliopo ukipangwa kutathminiwa upya. Mbali na kusitisha msaada mpya wa kifedha, wizara hiyo imesema inatathmini ushirikiano uliopo kwa sasa wa maendeleo na serikali ya Rwanda. Msaada ambao Ujerumani unatoa kwa Rwanda ni wastani wa euro milioni 50 kwa mwaka.
Wizara ya Mambo ya Nje ya Rwanda imeeleza kuwa hatua hiyo ni kosa na jambo lisilo na tija kwa kuwa inahusisha siasa katika ushirikiano wa maendeleo. Hatua ya Ujerumani inafuatia uamuzi wa Uingereza kusitisha msaada wake wa moja kwa moja na Rwanda, huku Canada nayo ikiwekea nchi hiyo vikwazo kuhusiana na mzozo huo. Yakini Mwakatobe, Channel 10 Plus.
Na tukiachana na taarifa hiyo, turejee hapa nyumbani. Jeshi la polisi mkoani Mbeya linawashikilia watu wawili wakazi wa jijini Mbeya kwa tuhuma za kupatikana na noti bandia za shilingi 10,000 zote zikiwa na namba zinazofanana. Taarifa ya Rose Chapewa inafafanua zaidi.
Kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, kamishna msaidizi wa polisi ACP Wilbert Siwa, amewataja watu hao kuwa ni Geoffrey Brighton na Michael Ruben, na kwamba walikamatwa wakiwa katika nyumba ya kulala wageni ya Bondeni iliyopo katika kata ya Itewe wilaya ya Chunya.
Bandia tulizokamata ni hizi hapa, kwa kushirikiana na wenzetu wa BOT tawi la Mbeya tumefanikiwa kuzikamata noti bandia ambazo ni hizi, ziko 15, ambaye kwa idadi yake ukienda unapata shilingi 150,000. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wananchi, haswa wale wanaofanya biashara kama kule Chunya ambapo tumekamata hizi, wawe makini sana wakati wanafanya biashara. Maana sasa hivi watu wengi wanatumia noti bandia kuwatapeli watu. Kwa hiyo mwisho wa siku wale wanaofanya biashara wanakwenda kupata hasara kwa sababu noti zinakuja kugundulika ni bandia.
Nimezungumza na meneja msaidizi wa kitengo cha sarafu kutoka Benki Kuu ya Tanzania kanda ya Mbeya, Edson Mdakilwa. Anasema matumizi ya noti bandia yanadidimiza uchumi wa nchi na akatoa mwito kwa wananchi.
Anayenunua asimlipe hela keshi, amtumbukizie pesa yake kwenye akaunti ya benki au amtumie pesa kwenye simu yake ili kuepuka udanganyifu wa namna hii. Maanake udanganyifu wa namna hii inakuwa ni hasara kwake. Utamuuzia kitu, yeye atakulipa pesa bandia. Mwisho wa siku hii sio pesa, hizi ni karatasi, hazina thamani. Hili ni karatasi tu, ni mfano wa noti ya shilingi 10,000, lakini si fedha halali. Kwa hiyo ili kuepukana na hizi hasara ambazo zinaweza zikatokea kwa mtu binafsi, kwa taasisi na kwa serikali, hasara yake ni kwamba hizi pesa bandia zinapozunguka maanake zinaharibu uchumi. Na haya matukio tunaendelea kuyapiga vita tukishirikiana na jeshi la polisi.
Kutoka mkoani Mbeya, mimi ni Rosi Chapewa.
Naam, nikiwa bado jijini Mbeya, askari wa uhifadhi wa hifadhi ya taifa ya Ruaha limewakamata wawindaji haramu wanne wakiwa na nyara za serikali bila kibali, baadhi zikiwa ni meno ya tembo pamoja na ngozi ya nyati. Tupate taarifa zaidi.
Katika taarifa ambayo imetolewa na kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, kamishna msaidizi wa polisi Wilbert Siwa, imewataja watu hao na kwamba walikamatwa katika kijiji cha Igunda wilayani Mbarali,
ambao ni Isaac Mahuvi miaka 35, mkazi wa Mlonga, Joseph Mwelela miaka 45, mkazi wa kijiji cha Chalisuka, Songa Kapunga miaka 80 na Dogani Kapunga miaka 70, wote wakazi wa kijiji cha Igunda wakiwa na nyara za serikali bila kibali. Watuhumiwa walikamatwa wakiwa na vipande viwili vya meno ya tembo, kipande kimoja cha ngozi ya nyati, miguu 8 ya swala, ngozi moja ya swala, kichwa kimoja cha swala na sikio moja la swala. Watuhumiwa ni wawindaji haramu. Natoa wito kwa hawa wanaofanya hizi biashara waache kuhujumu nyara za serikali, kwani kufanya hivi ni kosa kisheria.
Aidha, jeshi la polisi linamshikilia mfanyabiashara aliyefahamika kwa jina la Consolata Mwasege, mkazi wa Ilomba jijini Mbeya, kwa tuhuma za kujihusisha na kughushi matukio ya nyaraka mbalimbali ikiwemo kitambulisho cha mpiga kura na utaifa.
Mtuhumiwa huyu alikamatwa katika mtaa wa Ilomba jijini Mbeya na kukutwa na nyaraka mbalimbali zilizogushiwa ambazo ni kadi 22 za NIDA na za watu tofauti tofauti na kadi 4 za mpiga kura ambazo ni hizi. Kadi 4 za mpiga kura ambazo ni hizi hapa kwa majina ya watu tofauti tofauti, lakini ukiingiza kwenye QR code kadi zote hizi zinasoma jina la mtu mmoja. Kwa hiyo tunatoa wito kwa hawa wenye stationery, ambapo watu hawa wanakwenda kutumia kugushia hivi vitu, wajiepushe, kwa sababu nao watakuwa ni washiriki wa kosa. Yule aliyofanya kosa na yeye huyo mwenye stationery atakuwa ni mshiriki wa kosa, kwa sababu atakuwa amechangia kutengeneza hizi Kadi bandia. Kwa hiyo waache kabisa, hizi kadi zinapatikana kwenye mamlaka husika ambazo zinatoa hizi kadi.
Hata hivyo, taarifa hiyo pia ya jeshi la polisi inasema mahakama ya hakimu mkazi wilaya Mbeya imemhukumu Evaristo Angumbwike Mwakyoma kifungo cha maisha jela baada ya kupatikana na hatia ya kosa la kulawiti. Kutoka mkoani Mbeya, mimi ni Rosi Chapewa.
Tukiachana na taarifa hiyo kutokea huko jijini Mbeya, na mtazamaji, tuelekee nchini Pakistan. Washambuliaji wawili wa kujitoa muhanga walioendesha magari mawili yaliyokuwa na vilipuzi kuelekea kituo cha usalama kaskazini magharibi mwa Pakistan na kuua raia 12 wakiwemo watoto 7. Tupate taarifa kamili.
Polisi na wahudumu wa uokoaji nchini Pakistan wamesema mlipuko huo umeangusha paa la msikiti uliokuwa karibu wakati ambako soko la eneo hilo likiwa limejaa watu. Waziri Mkuu wa Pakistan Shehbaz Sharif amelaani shambulio hilo na kusema malengo mabaya ya maadui ya Pakistan kamwe hayataruhusiwa kufanikiwa. Afisa mmoja wa usalama wa eneo hilo amesema baada ya tukio hilo wanamgambo walijaribu kuingia katika kituo cha kijeshi, lakini jaribio hilo lilizimwa na vikosi vya usalama. Aidha, katika vurugu hizo wanamgambo 6 waliuawa wakati wakirushiana risasi. Taarifa kutoka kwa msemaji wa hospitali ya Bannu, Mohamed Nauman, amesema watu 12 wameuawa na 30 kujeruhiwa katika shambulio hilo, akiongeza kuwa wote walikuwa raia. Hata hivyo, huduma ya uokoaji ya eneo hilo imesema inatafuta majeruhi zaidi chini ya vifusi vya majengo yaliyoporomoka. Hadi sasa haijaweza kufahamika mara moja nani alikuwa nyuma ya shambulio hilo, japokuwa mashambulizi ya kundi la wapiganaji wa Kiislamu wa Tehrik Taliban Pakistan TTP yameongezeka katika miaka ya hivi karibuni dhidi ya polisi na wanajeshi wa Pakistan katika maeneo karibu na mpaka wa Afghanistan. Mimi ni Shaban Mpute na hii ni Channel 10 Plus.
Na tukitoka huko Pakistan, mtazamaji, tena turejee hapa nchini Tanzania. Baadhi ya wakazi wa wilaya Sumbawanga mkoani Rukwa wameiomba timu ya wataalamu wa sheria kutoka katika kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia kufika katika maeneo yao kusuluhisha migogoro na kutoa elimu ili kupunguza migogoro iliyopo. Taarifa ya Wilbard Sumia inafafanua zaidi.
Wakiongea mara baada ya kushiriki katika mikutano ya kampeni ya msaada wa kisheria inayoendeshwa na wataalamu wa sheria katika halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga, baadhi ya wanufaika wamesema
Kwa kata ya Kipeta migogoro mikubwa ni ya ardhi, lakini wananchi wameshapata uelewa ambapo wameturahisishia na sisi zaidi namna ya kutatua hii migogoro ya ardhi. Kwa kweli wameelewa vizuri. Tunaomba sana wawe wanakuja kwa vipindi angalau baada ya miezi mitatu.
Migogoro mingi vijijini inahusu masuala ya ardhi, mirathi, ukatili wa kijinsia, ndoa, utelekezaji wa familia na madai.
Hii hati ya haki miliki ya kimila ni nzuri kwa kwenu kwa kuwa ni usalama wa ardhi yako, lakini pia kama unahitaji ya kukopa kwenye taasisi za kifedha unaipeleka ile hati, baada ya kwenda na maelezo mengi unaienda unaiweka kama dhamana. Lakini pia dhamana inaweza ikawa kama dhamana kwenye mambo mengine ya kisheria. Una kesi mahakamani, una dhamana gani? Ni hati. Kwa hiyo mimi nawashauri wenzangu ambao mna mashamba, ni vizuri sana kuandaa kuyatengenezea hati ya haki miliki ya kimila ili kuepuka migogoro ambayo sio ya lazima.
Kulawiti maana yake ni kitendo ambacho mtoto wa kiume anamuingilia mtoto wa kiume mwenzake, kwa maana ya kwamba wanafanya mapenzi ya jinsia moja, tena kinyume na nini? Kinyume na maumbile. Pia kuna mapenzi ya jinsia moja ya kike, kuna mapenzi ya aina moja ya nini? Inaitwa kusagana. Hakuna mtoto yoyote anayeruhusiwa kufanya mapenzi. Mwanafunzi yoyote hatakiwi kufanya nini? Mapenzi.
Hapa kwangu. Hapa kwangu. Hapa kwangu. Hapa kwangu.
Nikiripoti kutoka mkoani Rukwa, mimi ni Wilbard Sumia na hii ni Channel 10 Plus.
Shukrani Wilbard Sumia kwa taarifa hiyo.
Wananchi wa kijiji cha Amani Makolo, halmashauri ya wilaya ya Mbinga mkoani Ruvuma, kuanza kujengewa barabara kwa kiwango cha lami kutoka Amani Makolo kuelekea kijiji cha Rwanda kilomita 35, ujenzi ambao unagharimu zaidi ya shilingi bilioni 60, hali ambayo inakwenda kuwaondolea kero ya vumbi la mawe, kero ya vumbi la makaa ya mawe pamoja na kurahisisha usafiri na usafirishaji wa mazao kwa lengo la kuinua uchumi wa wakulima. Ditha Nyoni anatutaarifu zaidi.
Wakieleza changamoto walizokuwa wanakumbana nazo kabla ya wakala wa barabara Tanzania TANROADS mkoa wa Ruvuma kuanza ujenzi wa barabara, baadhi ya wananchi wa kijiji cha Amani Makolo wanasema wakati wa kiangazi wamekuwa wakikumbana na adha ya vumbi kutokana na barabara hiyo kuwa muhimu katika usafirishaji wa makaa ya mawe kutoka mgodini na kuleta bandari kavu.
Watoto wanaumwa, si wenyewe tunaumwa. Ndio maana tulimlilia Mama Samia, utatuona si wote tunakufa kwa ajili ya vumbi, homa nyingi, mapafu yanaumia. Kwa hiyo tunakushukuru we mama, umetuingizia hiyo pesa, leo tumeiona lami.
Yaani kwanza huku ilikuwa na changamoto kwanza ya usafirishaji wa mazao. Yaani kwa muda wa mvua pale ilikuwa ni changamoto sana. Ilikuwa kutoka ikinyesha mvua kutoka kupandisha juu ilikuwa ni changamoto. Tope nyingi, utelezi.
Ili tuweze kusafirisha sasa bidhaa zetu kutoka katika mkoa wetu wa Ruvuma kutuunganisha na nchi za jirani Rwanda, Malawi pamoja na mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo hii ni utekelezaji wa kilomita 35 ambazo kama mnavyoona mkandarasi ameshaanza kuweka lami sehemu hii ya kilomita 35 ambazo zinaendelea.
Na hapa tunachokitegemea tu ni flow ya pesa kutoka kwa serikali kuu. Ikiwezekanika hivyo, mkandarasi yuko kwenye hali nzuri na timu ya usimamizi kutoka ofisi ya TANROADS Ruvuma iko vizuri still, kwa tutaendelea vizuri.
So also we will be complete this the rest work within this the contract period. Thank you.
Ujenzi wa barabara ya lami Amani Makolo ni mradi wa kimkakati kuelekea katika bandari ya Ndumbi iliyopo wilaya ya Nyasa kwa lengo la kwenda kuchochea ukuaji wa kiuchumi. Kutoka Ruvuma, Ditanyoni.
Naam, tukiachana taarifa hiyo mtazamaji, na sasa tuelekee nchini Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kuwa mwafaka wa amani na Urusi unaweza kufikiwa endapo Urusi itakubali kurejesha amani.
Zelensky amesisitiza kutokuwa na kinyongo baada ya mkutano uliokumbwa na mkanganyiko na Rais wa Marekani Donald Trump wiki iliyopita na kumshukuru Trump kwa uongozi wake na msaada wa silaha kwa Ukraine. Kupitia mtandao wa X, Zelensky amesema kuwa Ukraine iko tayari kukaa kwenye meza ya mazungumzo haraka iwezekanavyo ili kuleta amani ya kudumu. Hatua hii inajiri kufuatia tuhuma kutoka Marekani kuwa Ukraine haiko tayari kumaliza vita vyao, jambo linalosababisha Trump kusimamisha msaada wa kijeshi kwa Kiev. Zelensky amesema kuwa hatua za kwanza za amani huenda zikajumuisha kuachia wafungwa, kusitisha mashambulizi kutoka angani ikiwemo makombora, drone za masafa marefu na mashambulizi ya mabomu kwenye miundombinu ya nishati na miundombinu ya kiraia pamoja na kusitisha mashambulizi ya baharini. Aidha, Zelensky ameongeza kuwa anatumai kuanzisha upya uhusiano na Washington na kwamba bado yuko tayari kusaini makubaliano kuhusu usalama wa madini ili Marekani iweze kuhakikisha usalama wa Ukraine. Neema Ndeto, Channel 10 Plus.
Shukrani Neema Ndeto kwa taarifa hiyo kutokea nchini Ukraine. Na sasa mtazamaji, turejee tena hapa nyumbani. Watafiti wa kilimo wanawake katika taasisi ya utafiti wa kilimo TARI kituo cha Naliendele wamesema wataendelea kutekeleza mikakati ya serikali na kuhakikisha kwamba sekta ya kilimo inakuwa pasipo kusahau kuimarisha huduma za msingi za afya ya wanawake ili uchumi ukue sambamba na afya imara. Adam Malima kutoka mkoani Mtwara anayo taarifa zaidi.
Wakizungumza katika hospitali ya rufaa mkoa wa Mtwara Ligula wakati wakifanya usafi na kutoa msaada wa mashuka pamoja na vifaa vingine kwa ajili ya wagonjwa wa hospitali hiyo, wanawake watafiti wa kilimo TARI Naliendele wameeleza kuwa wakati wana jukumu la kukuza sekta ya kilimo, wanapaswa kuhakikisha kuwa uchumi wa wananchi uendane sambamba na afya imara za wananchi.
Ni msaada ambao haupungui milioni 2.5. Kwa Kwa hiyo tunaamini vifaa hivi vitakwenda kuongezea nguvu pale ambako serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikifanya. Na sisi kama wadau, kama taasisi ambayo tunafanya nayo kazi kwa ukaribu, tumeweza sana sisi kusaidia kiasi hicho ambacho tumeweza kusaidia. Lengo ni kwamba kusaidia watu waweze kukaa katika mazingira salama, lakini kukaa katika hali ambayo ni nzuri. Lengo hasa ni kuwagusa wanawake ili waweze kujua wajibu wao katika jamii, lakini waweze kujua majukumu yao wanapotenda kazi. Wanatakiwa wafanye kazi huku wakizingatia haki, usawa.
Nawaambia wanawake wengine ambao wanaotusikiliza kutoka katika taasisi mbalimbali, halmashauri na vikundi vyote, tujiunge kwa pamoja ili tuweze kuwasaidia wamama wenzetu wenye uhitaji mbalimbali katika jamii.
Akipokea msaada huo, muuguzi mfawidhi katika hospitali hiyo Thomas Magara amesema licha serikali kuhakikisha kuwa huduma za afya zinakuwa bora wakati wote, jamii pia inapaswa kutoa mchango wao ikiwa ni sehemu ya kuwafariji wagonjwa.
Katika hali ya kawaida nawashukuru sana kwa sababu wagonjwa wetu asilimia kubwa wanahitaji faraja. Kwa wanapoona watu wa nje ambao ni mnakuja kuwasalimia, kuna kitu kizuri sana ambacho mnakuwa mnakipanda kwa wale wagonjwa. Lakini pia bado tunaendelea kuomba tena kwamba pale mnapopata nafasi muendelee kutukumbuka.
Kutoka mkoani Mtwara, Adam Malima, Channel 10 Plus.
Na mtazamaji, ni taarifa yake hiyo Adam Malima kutokea huko mkoani Mtwara. Ndivyo ambavyo inatamatisha katika upande wa habari za kitaifa pamoja na kimataifa. Unaendelea kutazama taarifa ya habari kutokea hapa Channel 10 Plus. Mimi ni Filipina Ndwata na mtazamaji, tuende mapumziko mafupi, tukirejea utakuwa naye Winga Teresa Witness Alano Singalawa katika upande wa habari za michezo pamoja na burudani.
Asante Filipina Ndwata. Ni ule wasaa mwanamichezo, tukadunde dunde viwanjani kujuzana mambo mbalimbali ya kimichezo ambayo yamejiri kunako viunga tofauti, iwe ndani ama nje ya mipaka ya Tanzania, ukiwa nami Winga Teleza Witness Ngalawa. Na moja kwa moja naanza na ligi kuu soka Tanzania bara ikiwa inazidi kupamba moto, hatimaye ule mtanange wa kukata na shoka watani wa jadi Simba na Yanga siku ya Jumamosi ya tarehe 8 utasimamiwa na mwamuzi Ahmed Arajiga. Arajiga ameteuliwa kuchezesha mchezo kati ya Yanga na Simba utakaoanza majira ya saa 1 usiku kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Arajiga atasaidiwa na Mohamed Mkono kutoka Tanga, aidha Kasim Mpanga kutoka jijini Dar es Salaam, huku mwanamke Amina Kyando kutoka Morogoro mji kasoro bahari akiwa mwamuzi wa akiba. Mtanange huu wa kukata na shoka unazidi kupamba moto kila kukicha. Je, nini utabiri wako wewe shabiki, wewe mdau wa soka kuhusiana na mtanange huo? Nani ataibuka kudedea? Tuandikie ujumbe mfupi katika mtandao wetu wa YouTube channel, tunapatikana kama Plus Digital. Nikiwa bado ligi kuu soka Tanzania bara, nikielekea mji kasoro bahari Morogoro, kuelekea mtanange huo wa watani wa jadi kati ya Simba na Yanga, tunajuzwa mashabiki na wadau wa soka katika mkoa wa Morogoro. Wao wameelezea ama wameendelea kutunishiana vifua, huku kila mmoja akiamini ataibuka na ushindi. Taarifa zaidi na mwanamchezo wetu Jimmy Mengele.
Mkoani Morogoro wiki hii imetawaliwa na tambo za mashabiki wa Simba na Yanga, timu ambazo zinaenda kupambana kutafuta mshindi muhimu wa mwelekeo wa mshindi wa ligi hiyo pendwa nchini Tanzania.
Yani tunaweza tukaangalia mchezo mzuri sana kulingana na performance za timu zote mbili. Ukiangalia gap la pointi mpaka sasa lipo ni tofauti ya pointi moja katika timu zote mbili, ambapo Simba akimaliza mechi yake iliyobaki. Lakini pia ukiangalia ubora wa vikosi pande zote mbili, tukianza kuangalia upande wa Yanga, wameshinda mechi zote, wanaongoza kuanzia magoli, safu ya ulinzi hadi viungo. Na ukija upande wa Simba ukiangalia ubora wa washambuliaji, viungo. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia fantastic derby ambayo ina ubora wa kipekee kwa kutokea.
Hapa tupo kwenye harakati za kuingia kwenye mechi ya dabi kati ya Simba na Yanga. Kwa wana Simba wenzangu, Mara hii na imani timu yetu itatuangusha. Tujikusanye kwa wingi, tuingie kwenye mechi hiyo bila uoga.
Pia mashabiki hao wamesifia namna mwenendo wa Ligi Kuu Tanzania Bara unavyoendeshwa hasa upande wa uamuzi, ambapo wamekiri kuwa kuna mabadiliko chanya katika maamuzi yanayofanyika viwanjani msimu huu ukilinganisha na msimu uliopita.
Lakini kuna kitu pia cha kipekee ambacho nimekiona kwa marefa kwenye mechi mbili hizi, ikiwemo mechi ya Yanga wamefanya vizuri sana, na mechi pia ya Simba wamefanya vizuri sana, hakukuwa na malalamiko. Kwa hiyo tunatarajia kwamba TFF itawaweka marefa bora ambao wenye uwezo wa kutufanya tuipate dabi ya viwango vya hali ya juu.
Jimmy Mengele, Morogoro.
Shukrani mwana michezo wetu Jimmy Mengele kwa taarifa hiyo. Na sasa ni ule wasaa wa viwanjani kimataifa, na moja kwa moja tunaungana na mwanamichezo wetu kufahamu yaliyojiri kimataifa.
Katika michezo kimataifa tutaangazia ligi ya mabingwa barani Ulaya. Hatua ya mtoano wa ligi ya mabingwa ilianza jana ambapo michezo minne ya mkondo wa kwanza ilichezwa katika viwanja mbalimbali barani humo. Mchezo wa mapema kabisa ulikuwa majira ya saa 2:45 ambapo wenyeji Club Brugge waliambulia kichapo cha mabao 3-1 dhidi ya Aston Villa kutoka nchini Uingereza. Villa wameshinda jumla ya michezo 6 kati ya 9 waliocheza kwenye ligi ya mabingwa na kuandika rekodi mpya kwenye mashindano hayo. Majira ya saa 5 kamili usiku ilipigwa michezo mitatu. Mchezo uliovutia makini ya watu wengi ulikuwa ni dabi ya Madrid, ambapo Real Madrid wamekwenda kuwashinda wapinzani wao wa karibu Atletico Madrid kwa mabao 2-1. Mabao ya Madrid yalifungwa na Rodrygo Goes na Brahim Diaz, huku Julian Alvarez akifunga bao pekee la Atletico. Washika mitutu wa London Arsenal waliwafurusha PSV Eindhoven mabao 7-1 katika uwanja wa Philips Stadion nchini Uholanzi. Martin Odegaard ndiye aliyekuwa nyota wa mchezo akifunga mabao mawili na kupiga pasi moja iliyozalisha bao la 7 la Riccardo Calafiori. Borussia Dortmund wakiwa Signal Iduna Park wakaambulia sare dhidi ya Lille ya Ufaransa. Karim Adeyemi akiwatanguliza Wajerumani kabla ya Harak Haraldsson kufunga bao la kusawazisha. Ligi hiyo itaendelea tena leo kwa michezo mingine minne ambapo majira ya saa 2:45 Internazionale Milan watakuwa wageni wa Feyenoord katika uwanja wa De Kuip nchini Uholanzi. Majira ya saa 5 Benfica watawahodhi Barcelona katika uwanja wa Estadio Lisboa. Moto mwingine utawaka pale Parc des Princes pindi ambapo wenyeji Paris Saint-Germain watavaana na majogoo wa Anfield Liverpool, na Bayern Munich watakipiga na Bayer 04 Leverkusen katika uwanja wa Allianz Arena. Salum Pelembo, Channel 10 Michezo Kimataifa.
Namna hivyo mwana michezo wetu Salum Pelembo ametufahamisha yale ambayo yamejiri na yanaendelea kujiri katika anga la michezo kimataifa. Na sasa ni ule wasaa wa burudani. Burudani kunani? Moja kwa moja twende tukaangazie yale ambayo yanaendelea huko nchini Marekani, na tunakuungana na mwana burudani wetu huyu hapa anatujuza yale yanayojiri kuhusiana na kesi ya mwanamuziki rapa mashuhuri kabisa nchini Marekani.
Mwanamuziki rapa na mtunzi wa nyimbo, mwimbaji, producer na mjasiriamali kutoka nchini Marekani, Sean Carter maarufu kama Jay-Z amemshtaki mwanamke ambaye mwezi Februari aliondoa kesi. Muziki rapa na mtunzi wa nyimbo, mwimbaji, producer na mjasiriamali kutoka nchini Marekani, Sean Carter maarufu kama Jay-Z amemshtaki mwanamke ambaye mwezi Februari aliondoa kesi ambayo alimtuhumu mwanamuziki huyo kwa ubakaji. Katika kesi yake hiyo ya kukashifiwa, anadai mwanamke huyo alikiri kwa hiari ya kwamba alishinikizwa kutoa madai ya uongo katika njama za kujipatia pesa na kuharibu sifa yake. Mwanamke huyo ambaye jina lake halijajulikana aliwasilisha kesi yake ya kisheria mwezi Oktoba na kuifungua tena mwezi Disemba akiwashutumu Jay-Z na Sean Diddy Combs kwa kumbaka akiwa na umri wa miaka 13 baada ya tuzo za MTV Video Music Awards za mwaka 2000, shtaka ambalo wanamuziki wote wawili walikanusha madai hayo. Kesi ya Jay-Z iliwasilishwa katika mahakama ya shirikisho huko Alabama. Pia inamshtaki wakili wa mwanamke huyo Tony Buzbee na wakili mwenzake David Fortune kwa kuandaa kesi ya mwanamke huyo. Katika kesi ya Jay-Z, wanasheria hao wanashutumiwa kushinikiza mwanamke huyo atoe madai hayo ya uongo kutoka kwa wakili Tony Buzbee kuwa na mrundikano wa kesi nyingi za wanawake wanaomshtaki Jay-Z. Katika kesi ya Jay-Z, timu yake ya wanasheria inasema kampuni ya Buzbee Ilishindwa kukagua madai ya mwanamke huyo ambaye wanasema ana historia ya matatizo ya afya ya akili. Buzbee amekana kufanya makosa yoyote na anadai timu ya Jay-Z ilimtishia mwanamke huyo ili abatilishe taarifa zake. Jay-Z ambaye ni mume wa Beyonce amesema shutuma hizo zimesababisha madhara kwake binafsi na kazi yake, ikiwa ni pamoja na kupoteza kandarasi za biashara zenye thamani takriban ya dola za Kimarekani milioni 20 kwa mwaka katika kampuni yake na kuathiri familia yake hasa watoto wake. Kudra Kitali, Channel 10 Plus.
Namna hivyo Kudra Kitali anatufahamisha yale ambayo yanajiri kumuhusu mwanamuziki ama rapa kutoka nchini Marekani Jay-Z kuhusiana na zile kesi za unyanyasaji wa kingono. Namna hivyo naenda kuhitimisha na yale ambayo yanabamba kutoka mtandaoni. Na moja kwa moja tukio hili linatoka bunge la Serbia ambapo wabunge watatu wa bunge hilo wamejeruhiwa baada ya kuzuka kwa vurugu, ambapo wabunge wa chama cha upinzani walianza kurusha guruneti za moshi wakati kikao cha bunge kikiwa kinaendelea. Bunge hilo limekuwa likionyesha mubashara kwenye runinga nchini humo, limeshuhudia wabunge wakipambana na walinzi, hali ambayo imesababisha askari kurusha mabomu ya kutoa machozi baada ya wabunge wa upinzani kufanya hivyo kwa kile ambacho kinadaiwa kwamba wanaunga mkono maandamano ya wanafunzi nchini humo. Aidha, spika wa bunge la Serbia amesema mmoja wa wabunge walioumia amepata kiharusi na hali yake inaendelea kuwa mbaya zaidi. Pia imeelezwa kuwa maandamano hayo yametokea baada ya wanafunzi yaliyotokana na kuporomoka kwa paa ya kituo cha reli na kuua watu takribani 15 miezi minne iliyopita, ambapo yamegeuka kuwa maandamano na harakati kubwa zaidi ambazo zinatikisa serikali nchini Serbia. Na hizo ni rasha rasha kutoka katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kumbuka katika yote ya dawati la michezo na burudani ulikuwa nami Winga Teleza Witness Ngalawa. Nikurejeshe kwake Filipina Ndwata aweze kutamatisha habari yetu ya kutwa nzima ya leo.
Naam, huyo ni Winga Teresa Witness Alanu Singalawa ambaye ametamatisha habari za michezo pamoja na burudani. Na mtazamaji, nami sina la ziada kutokea hapa Channel 10 Plus habari. Ndivyo ambavyo ninatamatisha habari za kutwa nzima ya leo. Ulikuwa nami Filipina Ndwata na nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vyetu vinavyoendelea na nikutakie pia usiku mwema.